Vivuko. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 13 kifungu cha pili kinasema ni marufuku mtu yoyote kubaguliwa. Wana Kigamboni mnabaguliwa. Na ibara ya 4 imeeleza tafsiri ya kubaguliwa. Nyinyi mnabaguliwa kwa sababu ya ukazi wenu, eti nyinyi kwa sababu ni wana Kigamboni, nyie kwa sababu ni maskini mtalipia daraja. Wapi daraja la Tanzania linalipiwa? Wapi daraja Tanzania linalipiwa? Sisi Chaumma, mkimchagua Rais Mheshimiwa Salum Mwalimu, mkanichagua mimi mbunge Yericko Nyerere, mkanichagulia diwani wa hapa, tarehe 29, tarehe 30 mtapita free. Ndugu zanguni, mmemchagua rais, mmemchagua diwani, mmemchagua mbunge, kuna kikao kinahitajika ili kufuta daraja? Basi chagueni hivyo. Tarehe 30 ni free, kuanzia gari mpaka mtoto aliyezaliwa leo, hata mimba. Eneo lingine ni eneo la vivuko. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, huduma za jamii zote, nyinyi ni walipa kodi, hamtakiwi kulipia. Kwa nini mnalipia kivuko? Mnalipia kivuko ili iweje? Sisi tumewaambia hivi, kivuko mtalipia kikiwa free. Serikali yenu ya Chaumma itagharimia pale, itaongeza ruzuku. Tumefanya uwekezaji DP World, makusanyo yameongezeka zaidi ya trilioni 1.8. Tutaichukua ile trilioni 1.8 tunaipeleka kwenye vivuko, daraja free, kivuko free. Tutamwambia Bakhresa katafute sehemu nyingine ya kukusanya mapato. Tutawaambia NSSF wamesema wametukopesha lile daraja. Hivi mnajua NSSF ni nani? Yaani mkono wa kulia umkopeshe mkono wa kushoto, alafu naambia tutalipa. NSSF ni yenu nyinyi. Sasa nyinyi kwa nini mjikopesha alafu mwanze kulipa daraja? Kwa hiyo itakuwa free. Agenda yangu ya tatu kwenu ni swala la maji. Kwa msiojua, Kigamboni ndiyo inayozalisha maji ya kulisha Dar es Salaam. Ukiondoa Ruvu, inayofuata ni Kigamboni. Tuna visima vinne vinavyozalisha maji. Kisima cha kwanza kiko Sara, kisima cha pili kiko Ukooni, kisima cha tatu kiko Dazu, kisima cha nne kiko pale kwa Samata. Mnapajua kwa Samata? Pana tengi pale la zaidi ya cubic mita 5,000 kitu hivi. Linaweza kulisha Dar es Salaam, linalisha Mikocheni, linalisha Masaki, linalisha Posta. Kigamboni mnabeba maji kwa punda. Nipeni nafasi, siku 90 za maamuzi ni kusuka mtandao wa maji. Kila mtu maji atakwenda, na hautalipia gharama ya kukuletea maji, utalipia gharama ya matumizi.
Na dizeli 2000.
Tunataka mtu ulipie gharama za matumizi, sio gharama za kukuletea maji. Kukuletea serikali na wajibu. Tumesema elimu itakuwa bure na mtoto atapewa ubwabwa. Tumewaambia hivi, sisi huduma za afya tutazitoa kama huduma za jamii. Na tumesema mtu akilazwa hospitalini, wewe ndugu hutakiwi kupeleka chakula, serikali ita provide chakula. Mnataka Chaumma ifanye nini kwenu ndugu zanguni? Mnataka Chaumma ifanye nini? Mheshimiwa Rais, kwa kuwa muda wetu ni mchache, ninayo mengi, lakini tuna issue ya bodaboda, tuna issue ya mamalishe. Nataka niwaambie bodaboda na mamalishe, bajaji. Mnafahamu kuna kitu kinaitwa mfuko wa jimbo? Hamfahamu? Mbunge licha ya kulipwa zile milioni 18 kwa mwezi, ana kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Mnajua kinatumikaje? Analipwa karibu milioni 60 na kitu hivi kwa miezi mitatu mingapi? Inaitwa mfuko wa jimbo. Yaani mbunge akiwa bungeni akiombwa hela awe anatoa toa. Yaani mbunge akiombwa hela na wananchi, bunge limesema uwe unatoa kwa watu. Lakini je, mshawahi kupata hiyo hela? Sasa mimi nimeamua hiyo hela irudi kwa bodaboda na mamalishe. Itarudi kwa utaratibu upi? Tumesema hivi, bodaboda yeyote aliyesajiliwa wilaya ya Kigamboni, ukipewa Leseni yako ya kuendesha bodaboda Kigamboni unapewa na bima ya afya free iliyolipiwa na mbunge. Umenielewa? Bima ya afya kwenu nyinyi bodaboda ndio waathirika wakubwa wa ajali, na kila siku mnashindwa kutibiwa kule Muhimbili. Utapewa leseni ya udereva wa bodaboda au leseni ya kuendesha chombo chako ikiambatana na bima ya afya. Mama lishe vile vile, nyinyi lazima msajiliwe, mtambuliwe. Wamewasajili na vile vitambulisho vya 20,000 20,000, uliza vimefanya nini? Kwa hiyo hayo nitataka nicheze na nyinyi, na mengine mengi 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 yanakuja. Kuna swala la ardhi, Kigamboni ndio inaongoza kwa wizi wa ardhi. Tutatatueje hii migogoro? Lakini tutatatua kwa kutengeneza mfumo imara wa kuzuia upigaji. Kigamboni ndio inaongoza kwa wapiga hepa. Kwa msiojua, Kigamboni ndio yenye rekodi mbaya ya wizi wa ardhi. Sasa mimi nimekuja na mkakati kuhakikisha nazuia wizi. Wizi wa ardhi unaanzia serikali za mtaa, unaanzia kata, unakwenda wilayani. Pale wilayani pana mchwa. Pana mchwa unaohusika, unaoshirikiana kata, unashirikiana na serikali za mitaa. Mimi nimekuja nimesema hati ya manunuzi au ya mauziano ambayo wewe mwananchi unataka ukanunue eneo lako, basi angalau isainiwe na watu wafuatao. Atasaini mwenyekiti wa mtaa, atasaini mtendaji. Kwenye kila mtaa kuna wajumbe. Kuna wajumbe watano mliowachagua kwenye serikali za mitaa. Basi kati ya wale watatu lazima wasaini. Wizi unaanza kwa sababu mwenyekiti ana muhuri, anatembea nao kama kitochi. Popote pale anagonga muhuri anainuka. Sasa tutadhibiti. Ili hati halali lazima isainiwe na watu watano kwenye mtaa. Ikitoka pale iende kata, isainiwe na mtendaji wa kata, isainiwe na afisa wa polisi wa kata. Kuna wizi hapo? Hivi nani atakayeweza kuiba kwa watu zaidi ya 7 wamesaini? Asanteni sana. Naomba.